Mtazamaji wa TRC Reli TV, nikukaribishe katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari kutoka katika shirika la Reli Tanzania, ambapo leo habari kubwa ni treni yenye behewa zaidi ya 20 na tani za mbolea zaidi ya 800 ambazo zinasafirishwa kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Kigoma. Na hii inaonyesha kuwa shirika la reli linaendelea na utendaji kazi kwa ufanisi kuhakikisha kuwa usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria unafanyika kwa wepesi zaidi. Reli TV imefanya mazungumzo na mkurugenzi wa uendeshaji shirika la Reli Tanzania Bwana Focus Makoe, naye alikuwa na haya ya kuambia.
Shirika la reli kama mnavyojua ni taasisi ambayo inajishughulisha na kusafirisha abiria na mizigo. Na hii sasa kwa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na mkurugenzi wetu wa shirika la reli Masanja Kungu Kadogosa, sisi kazi iendelee kama ifuatavyo. Leo tuna treni hapa ya mbolea, bloko nzima ya treni ya mbolea ya kwenda Kigoma, ambayo ni mwendelezo wa kazi ya msimu huu wa kusafirisha mizigo. Sio kwamba tu tunasafirisha abiria, lakini mizigo ndio biashara yetu kubwa sana. Kwa hiyo hii ni mwanzo wa msimu wa kusafirisha mbolea. Hii ni treni moja kutoka kampuni ya Yara ambayo tunapakilia hapo Kurasini. Lakini pia shirika la reli pamoja na kwamba lina wakandarasi ambao wanajenga reli, lakini pia wakandarasi hao ni wateja wetu kwa kusafirisha mizigo mbalimbali. Kuna vifaa kama makatapila pamoja na vifaa vya ujenzi wa njia yetu ya reli. Kwa hiyo kazi ya shirika ya reli tunaendelea kama kawaida katika kusafirisha mizigo kwa bei nafuu katika sehemu mbalimbali. Tuna treni za kutoka Pongwe kwa ajili ya simenti kwenda Mwanza, lakini kuna Pongwe kwenda Kigoma. Lakini pia tuna mafuta kutoka Tanga kwenda DRC Congo ambayo yanapitia bandari yetu ya Kigoma. Lakini pia tuna mafuta kutoka Dar es Salaam yanaenda Kampala kupitia bandari yetu ya Mwanza South Port. Kwa hiyo shirika la reli linaendelea kutoa huduma zake kama kawaida na kama ilivyoelekezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee. Na kweli sisi kama reli ni wasikivu, maelekezo ya serikali tunatekeleza na kazi iendelee kwa kusafirisha mizigo kwa bei nafuu na kwa haraka na kwa mzigo mkubwa kwa pamoja.
Reli TV imefanya mazungumzo na meneja wa kanda kuhusiana na usafirishaji wa huu wa mbolea tani 800 kuelekea mkoani Kigoma. Karibu tumsikilize.
Ningependa kuwajulisha tu kwamba TRC imekuwa ni mdau mkubwa katika shughuli za kilimo kwa kusafirisha pembejeo za kilimo. Kama mnavyoona hapa leo tunaondoa hii train ambayo imepakiwa na Yara Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakapofika Tabora itatoa matokeo mazuri kwa wakulima katika mikoa hiyo ya Tabora, Kigoma na Katavi. Treni hii imebeba tani 800 za mbolea, lakini kwa uzito wa jumla ni ina gross weight ya tani 1250. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani shirika la reli lina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kwa wakati moja. Mzigo huu ungeweza kwenda kwa kutumia malori karibia 40, lakini unaweza kuondoka kwa mara moja. Hivyo nitumie pia fursa hii kuwakaribisha wadau wengine kutumia usafiri wa shirika la reli, kwa sababu TRC ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kwa wakati mmoja pasipo na shida kabisa.
Mtazamaji, ni kweli kazi inaendelea. Shirika la Reli Tanzania limejipanga vyema kuhakikisha kuwa linaleta matokeo chanya katika sekta mbalimbali, na hapa sasa limeanza na sekta ya kilimo ambapo mbolea zaidi ya tani 800 zinapelekwa mkoani Kigoma. Tuna imani kabisa wananchi wa mkoa wa Kigoma, hasa wakulima, wataenda kunufaika na mbolea hii ambayo inasafirishwa. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Musa Kadiko wa TRC Reli TV na nyuma ya kamera ni Hassan Mbonde.
Reli yetu kwa maendeleo.